Si unajua kama nilivyokuambia, mimi ni mbembe kama wewe na tumetokea sehemu moja si bote. Shule nilisomea Hodari CE. Kwa hiyo mi hapa nitaka tukae ili tujadili mimi na wewe kwa sababu mimi ndo tunaishi kwenye nyumba.
Kabisa.
Na point zaidi sana inahusika yani kwa sababu ni maisha gani mimi na wewe tutaishi hapa Marekani au ni jinsi gani mimi na wewe tutaishi hapa Marekani. Inatakiwa tutumie sana nini?
Akili.
Maana mimi ni wa kike na wewe ni wa kike. Kwa hiyo hakuna msaidizi yoyote ule kama mimi sikufanya na kama na wewe kufanya.
Kabisa.
Kwa hiyo nilitaka niseme tu kuna sijui niseme ni hali fulani fulani unaweza ukaziepuka na mimi nikaziepuka pia. Maana kule kempo wanatutegemea mimi na wewe, si unajua kule uliacha familia na mimi nikaacha familia.
Kabisa.
Kwa hiyo inatakiwa tutumie nini? Akili nini? Tutie sasa vile msimamo mu nyumba. Au maelewano mimi na wewe. Kwanza ni kukubaliana mimi na wewe, mimi nikwambie kitu unikubalie, pia wewe uniambie kitu mimi nikukubalie. Nianze na wewe, naweza kuuliza swali au nikwambie kitu?
Kabisa. Unaweza
Hivi mimi na wewe tunaweza fanya kitu gani ili kwanza moja ni kuepuka tamaa za wanaume, mbili kutokuingia kwenye mapenzi, maana tumekuja kwenye mtihani mgumu sana hapa Marekani, maana hii shule ni hatari sana. Sasa unaweza mimi na wewe yani tutafanya kitu gani ili kuepuka hii hali ya kinaume au mapenzi isituingilie akili yetu kabisa, yani kama silo wewe
Nyamta.
Sasa nakumbuka. Bwana, hii ni siku ya kwanza.
Mm.
Kama ni siku ya kwanza, ilifo tuwe na kiongozi hapa humu ndani. Tuna chose tulelevo hii.
Yeah.
Ilifo tuwe na kiongozi humu ndani.
Tuko tunajua mwelekeo nini.
Juu ilifo tuwe na ule mwenye atatoa parole.
Mm.
Unaelewa? Unajua kila kitu kina utaratibu wake. Tuko tunajiamulia kufanya mwa vitu hapa bila kuongozana siku si.
Yeah.
Tuchofeli.
Kabisa.
Acha mimi nikuwe kiongozi wenu.
Ah.
Kiongozi wetu. Kiongozi anajipendekezaga hivi. Inji upendekeza mimi kiongozi.
No, mimi nashangaa kwanza hapo.
Ah, sasa tafute kuangusha kwa kiongozi.
Unaonaje tusikuweke kwanza kwa kiongozi?
Hapa mimi naona wewe kiongozi.
Ah. Mimi.
Mimi naona wewe kiongozi, wewe unaona.
Ya kiongozi. Basi tutakuwa tunaongozaga watu jinsi watu wanaongozaga watu ni sisi tu ndani.
Yaani ni ile tu, yani tunakuwa na kaheshima fulani tu.
Yeah. Mm.
Tutaamua vitu. Na wewe una wajibu wako sasa, unajua wajibu wako.
Wewe kwa kiongozi.
Ah, haina shida.
Lakini sio eti uongozi ndio waanze kutuanza riano ndani.
Haina shida. Haina shida.
Angalia tena vile anakia weka hapa. Dawa ya chumvi.
Ah, ni yeye, sio yeye, sio yeye.
Ndio chumvi.
Unajua wazungu wewe.
Chumvi au ni?
Sasa wachwe bela ano.
Alisema ule nani ndio tena. Sasa jamani.
Na maana yake acha Mungu tu akija tunamuuliza.
Unasema kama manager kesi, kama kesi manager.
Hivyo hivyo. Hii anaweza sikia asema kama nikaku sijui nini. Tukaacha hapo hapo.
ndio nataka uniambie kwanza.
Kwanza unaona mimi bora Marekani. Kwa sababu Afrika kuna Afrika Ukienda hapa Julita, wewe kulikuwa wanaume bengi tunabaona, tukienda kubombo tawakutanisha huko kwanza kwa kwanza kwa kuna kwenda kubomba kwenda kufua.
Yeah.
Ya sasa huku hata bila hivyo inabidi tuweke tu msimamo wetu mnyumba yetu. Tuonekane sie tuko tofauti na wengine wanamke wanakiaga Marekani. Cha kwanza tuko na marafiki kwa masomo, banaume na banamke wote tuko nao. Lakini ile ya kusema eti bako banazoea sasa kukia kwetu. Eti Julita mimi napenda kile kuone kwenu. Hapana, hiyo si hatupendi mwinyumba kabisa, isikuwe hiyo. Kama hakuna haja kukusaidia ya
Na hiyo ni point. Unajua nini riziki, hiyo ni point. Yaani kitu cha maana, hatutaki tu mazoea na wanaume.
kabisa.
Maana huku unajua hii masomo ya huku siko, haiko kama ya kukambi.
Hapana
Yaani ndio unaona sasa iko nguvu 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 sana.
kabisa.
Na tukitaka tuweze masomo ya hapa ni kuepuka na hivi vyali vyali vya wanaume, yani unapana namba si nini, hata akili ya kuwa nafanya devoir tutashindwa.
Hautakuwa na
Juu mtu akianza mambo ya mapenzi, sasa nasikiaga akili yake yote inamiaga kule hadi anasahau kenye, yani kenye alifata huku. Kama mfano mimi huku nilikia kusoma, sasa nikiingia mapenzi akili yangu yote itahamia kwa mapenzi.
Na masomo kama niseme tutaanza kisha wiki moja au?
Ah, asema ya kisha no, asema ya ni wiki moja ile kama tarehe kama ilikuwa asema tarehe kama tarehe 6 hivi za mwezi wa 7 hivi nafikiri.
Sasa tunasema like kutembea.
Yeah.
Tutakuwa tunakaa kama ndani tu ama tutakuwa tembea tembeza.
Hapo napo
Alisema kwamba kisha miezi mbili, kama miezi mbili tutapewa kama gari ya usafiri, sijui nini na nini.
Mm. Mm.
Gari yetu sisi.
Ah, itakuwa ni vizuri kwanza, unajua kuendesha gari
Mimi najua.
Tutafundishwa.
wewe usikia eh.
Mimi nitakuwa natembeza.
Tutafundishwa. Kwa hiyo ndio hivyo bwana. Na ano watu wabe sawa. Hii ndio salo yote hii. Msimu unapanga panga vitu olela.
Na vikombe hivi nitakuwa na vinywa kila siku.
Sawa. Ningali napanga panga manguo huko.
Okay. Kwani tulie kwanza una viti gani?
Na unajua kule kambi tutoa kule kubahati ya Mungu, bangapi bali bakia sisi tukakuya mimi na wewe.
kabisa kabisa. Na ndio maana banamke ba mingi huku batoto tukibangalia ndio basha tulikutana na huku. Yaani kwa wale ndio tuliwakutanisha, lakini abakuna
Hali zao sio nzuri, unaona kisi wako wako huku na ndo hatutaki tufanane wale wewe walikutana juu.
bakuna shinda kabisa.
Si tumekuja kusoma na masomo tulikia hapa ni masomo iko nguvu sana.
Nguvu sana kabisa.
Yaani sio kama ile ya kambini eti nini na nini. Unatakiwa kutumia akili kila saa, uko na kae na bike mikono juu fani homework, yani devoir ziko mingi.
Ya, ndio maana watoto ndio wanakutania huko, ndio sisi tukutanisha tuisha na lizabu basha badirika. Hadi unakusha mama kuna sema tu tuko kwa sikia masomo. Mtu
Na ndo na hiyo wali ndo tukimbie hiyo wali.
unakuta mtoto sema kuna sema ingine sijui ku ask out ndio nini kwanza mimi sielewi masomo.
Mimi hata mimi sijui kama ndo nini, maana na mimi sijui kabisa.
Mimi sielewi. Eti yule kaka ni ask out ndio nini? Nasema kitu ask out tunakatala.
Nita translate kwanza kama tujue maana yake ni nini, kwa sababu mimi sitaki nani.
Kwa sababu yule kaka semaga Julini ku ask out inabidi tunasi tuje nini?
Nita translate kwanza tujue maana yake nini.
Kwa sababu tusikuitika itika vitu ndo tujui. Sasa dada, sisi nimwambia kuhusu kai kuhusu bei nyumba yetu.
Kesho naye ndo mwingine nilianza ni yani nilikuwa nabembeleza, si ni wanafunzi. Kwanza niko na wazo. Aliniambia eti 900 tu. Ndo alisema 900 900 900 hakuna
Tutafute nyumba sisi tuame.
nitafanyia hilo nitalifanyia kazi.
Tuame kabisa, hii nyumba itatushinda. Yaani nyumba mkubwa iko mzuri lakini bei na sisi banafunzi.
Nyumba ni nzuri lakini sasa si ni wanafunzi tena bei ni kali sana.
Kabisa. So mzuri. Inabidi tutafute nyumba. Ukiona hata mtu huko lakini sio eti kwa sababu ni mwanaume, kwa sababu ni vya nyumba afike mnyumba. Hapana.
Tatizo unajua ni nini? Ni kupata ile ni kuona mtu wetu toka ni sehemu moja. Sasa nikaenda kuparamia mtu tu ni mtu, lakini natakiwa ni siku yani kwanza inatakiwa kwanza ni nipigie pigie watu yani benye balikutaniwa nibaulize ulize kama huku sasa nikapata mwenzetu mkongomani umwe tuko haji ili nimwambie tatizo yetu.
Ndio Tumuulize kesho kwa bwana dada usiende ndo naleta taba na mume huko.
Aya, tutafanya hivyo.
Kesho katajua. Sio ndio alisemaga pokea wanafunzi wa tofauti tofauti. Kwa atajua wengine wanafunzi wako sehemu fulani hata tuelekeze.
Tuvumilie kwa kidogo, tutapata nini tutahama.
Julieni, habari za siku mama? Si tunashukuru Mungu tuko vizuri. Wazima, mbona toka uende umekaa kimya mama yangu nini?
Ya ndo hivyo mama, si unajua hali ya Marekani. Yaani huwa tofauti sana na huko yani. Tena sana. Mama Chantal ako aye.
Shantale ale sawa ma, Shantale ale sawa, Shantale mwenyewe bino shililelalela obe nose, lela obe nose.
Nikia Mungu nishawakumbuka mamangu. Ya mama ndo hivyo, ndo aliye yani ndo aliye niko huku, yani niko naona sasa vile ibani. Mama mtatusamea tu juu makuta ni ya kidogo. Yaani ni sasa nilipie nyumba hivi niko alipia 900 ya dolari. Sasa sijui kama nitakuwa nawatumia kila wiki hela, hakuna.
Lakini hata kama mwanangu, wewe mwenyewe unajua maisha ambayo umetuacha nayo huku. Huwa unajitahidi basi hata kwa wiki mbili, hata wiki tatu basi unanitumia hiyo angalau. Maana ukikaa hivyo kimya sana utaniasirisha.
Hapana mama, mie niko tu napiga hesabu, lakini si unajua hela zeni kuna natoa kulipia nyumba, TV, ni hela za mingi, yani gharama iko mingi sana. Si unakumbuka nilikwambia niko naishi na rafiki yangu? Okay mama, ako ye papa.
Ah, babako yuko sawa, yuko sawa. Sasa mwenyewe ashile shile yano, shite kama achimbugela ole yano kageni.
Nako wapi?
Unataka ongee naye?
Yampatia papa simu. Nimeshamkumbuka na yeye.
Baba Jili eh.
Naam.
Njoo huku anataka ongee na wewe Jili.
Oh, binti yangu.
Eh.
Eh. Eh.
Anataka muongee kweli.
Halo.
Papa jambo.
Jambo. Habari ya huko?
Mzuri papa, mko ai?
Ah, tunashukuru Mungu, tolebomo kabisa, Mungu awateleche. Sijui wewe huko.
Niko sawa, napambana na masomo.
Ndo sawa usome ine na onda usome wane mwana. Usome kabisa. Ni eto ya au be osome.
Ya tunapambana vile vile tu, tunajua papa ni kujikaza, tunaniaminia.
Na selela obe wane msei aosome bane bana.
Kwanza huku papa, yani ni manyumba tu, au utaona watu na huku masomo ni wazungu. Kiingereza sijui babangu, ningali kitu nasema kale ka A B. Na wanifundisha sasa ungaki bageni.
Anza. Nataka nivoleo be nivobi. Yani hapano le imango tenda lugha ye bembe.
Siwezi sahau Kibembe papa, siwezi sahau Kibembe, hiyo ndio lugha yangu.
Hapano chimnya lugha ya lugha.
Lugha yomboka, lugha yomboka eh.
Lugha yomboka hapano chiminyeyo.
Mano wana watashitola yela Biswahili nga.
Eh? Mimi siwatumii makuta juu papa, huku nazidiwa. Niko na shina mwenzangu nikutana naye huko Makasulu tukakiapa mwa mpaka hapo. So gharama papa ziko mingi sana.
Awa ni mwana. Unashito yake vile. Unato yake yani tunawana wiki twaiselela ubu. Mao matatizo sawa na ungo mu lakini mango jitahidi hata chibwenga chisato mango la yona tamango tumana chicho falanga tuna wanangiala. Tunakutegemea njoo wini.
Na hivi niko napanga mimi na yule mwenzangu tukipata tu nyumba tunatoka hapo.
Ah, asio mbaya, mwendo mko na mwendo mko huko, mwendo mnayua mazingira ya huko, kama mtanani mtaama ni sawa, lakini usitusahabu maisha ni magumu huku.
Ne mama nani yako haya pale, mama Suzana yako haya.
Mama Suzana iko sawa, iko sawa kabisa.
Inakaa Luamba naye yako haya.
Baba pa yako wote wako sawa. Bako sawa kwanza wa moto chato chao, ewe mwana endelea vile na masomo.
Oh, utawasalimia.
Sawa sawa. Salamu zinafika.
Papa na kingine, msituelewe mbaya huku. Tuko nasoma sana. So, niko nakuwa yani siko nakuwa napata hata time ya kushika simu kila saa.
Hivi leo ni saa 2 nikaona niwapigie tuongee hata kidogo.
Kwanza ina onda manga osome. Ine shina la umuo, yani shina nyeka obe juu ya masomo.
Na madevoir na yala saa nini. Sasa hivi na kichwa na nilumaka, yani unakuta siku nafuata tano. Sasa hivi nakuwa naumia kichwa. Huko ajikaza babangu.
Ine naonda osome wane mwana, ine shina nyeka obe juu ya masomo bope. Osome, osome kabisa. Longe kwa bidii, soma kwa bidii mtoto wangu.
Na nipo kwa ajili yenu huku, nitasoma sana, nitawasaidia maisha. Mimi nawaacha kwanza niingie yangu ya madevoir, tutaongea hata tena kesho nanisikia Mungu.
Sawa sawa, bye bye. Byange eno wane mwana. Ama Julie.
Eh.
Asitosomesha bini.
Sawa sawa. Sijikele si.
Sa? Wane mwana tenda na yake kabisa.
Dada bane achi kabisa. Dada ashipendeza. China osi mube amuno mbata uchu. Ah, na ili apendeza de. Yenenge si ana. Ene ana.
Fuade ndo ay wazungu wana mathematiki za ajabu. Hey, Daniel.
Yo.
Daniel.
Yo.
Njoo kwanza na mmeo hapa man. Kuna mazungumzo fulani inabidi kwanza tuongeongee kwa.
Sema sasa hivi hapo?
Ya, sasa hivi kabisa.
Okay.
Umwangalia atakuwa analala chumbani kwake hapa.
Yo meo.
Ya. Poa nakuja tu.
Ah, fresh.
Kwa nini?
Mbona kuja mwenyewe tena? Wewe mwacha.
Unakuja.
Mbona anapenda kulala? Yaani anaga hata muda wa kustadi hata kidogo.
Habari ya asubuhi bwana.
Ah, poa poa mzima. Keti kwanza hapo. Salamu kabisa.
Ah, bwana wajua na yelo.
Unapenda kulala sana kijana. Ulikesha macho?
Sio unajua. Ya, kuna kile kidevoir sikielewelewi bwana. Devoir.
Sawa, hana shida. Sasa kitu kile nituma kuwaita hapa, unajua tusha kama vile na kosi wiki na nusu kama sijakosea.
Ya, tunaenda kwa wiki mbili.
Ya tufikia hapa na hatujaongea yani kivile yani. Unaona? So kwa hiyo leo nimeona kwanza niwaite tuzungumze mawili matatu. Unajua tumetoka huko Afrika, tumeletwa hapa ni kwa neema yani. Ukiangalia tulikuwa kwenye ekole ambazo ziko na watu wengi sana. Unaona? Na kile ekole wenda wanabaki kama ni watu wawili watatu wale. Unaona? Sasa na tumepata ile bahati Tumechaguliwa yani kwenye ile kundi. No. So mimi nilikuwa nataka niwaambie zaidi sana ni unajua tunafika hapa tuachane tu na mambo ya wanawake, unaona, na tujue malengo yetu ni nini hapa haswa, unaona.
Hmm?
So yaani tujue kabisa nini ambacho tumefuata hapa. Mambo ya wanawake tuachane nayo kabisa. Yaani ndio kinaweza nikawasisitiza sana, kwa maana wanawake ndio wenye wanakuwa wanachanganya mtu ni unaona. Ukikuta kuna jisomea zako, lakini kichwani mwako wote unawaza nini? Ni wanawake, wanawake. Na ndio kile kinatumaga mtu unaanza kufeli. Unaona? Yeah.
Unajua
Ndio hivyo. Najua kila mtu amekuja hapa kwa malengo yake ni, na kila mtu anaacha familia kule Afrika zinamtegemea nini. Kwa hiyo kitu kingine kwa naomba tufocus sana na shule kwanza, ni tuachane mambo ya wanawake, sijui mambo ya sijui mapombe haya tuachane nayo. No. Kwa maana ukiangalia huku tulikuwa tunasikia sikia Afrika huko Marekani huko hivi raha nini, ukifika kule kuchanganyikiwa nini. Unaona? Lakini hivyo kabisa naomba yaani tuachane nayo, yaani tujue nini kile tunafuata hapa.
Shatulia.
Na focus na shule kabisa. No. Yeah. Ndio alikuwa mawazo yangu hayo, na sijui kama mnaweza mkaongezea vingine hapo.
Sawa, kiongozi Sebastian, tunashukuru kwa kumbusho hilo na tunaendelea kushukuru kwa kutuhimiza. Mimi niende ya mwisho tu pale hapo ni kule kwanza kuna mazungumzo okay, ndio haina shida, lakini kuhusiana na hiyo pointi inasema kiukweli tunapaswa kutekeleza au kufocus na kile kilituleta huko, kama ulivyosema mwenyewe. Mimi hata na mimi kuwepo hekima hivi tulikuwa yaani mwanamke mmoja na mwanaume mmoja, tena tu kufuatilia kwenye ule dada alitukwaka tu, lakini si unajua sio wote hatukukia huko Marekani, wengine waliendaenda kuna state huko au ma India sijui, lakini kwamba sisi tufocus na kilituleta. Kama tutasoma tusome, na hapo kwa mwanamke penye ulisema ni kweli, kuna jinsi tushaanza ishi nishaelewa hali za kimwa za mwa watu humu vya mwanamke hapana, na tutekeleze hivyo, kila kitu ni msimamo, tujitahidi kufocus na masomo kukambi, na ndio maana leo hii tuko na kambi yetu hapa, tuko hapa tulishakuwa na yetu maki, tunakusanyika kwa ajili ya kuja kufanya nani, kuja kusomea huko. Hiyo ni siara sio lazima kututeua kuja kuwa huko. Kwa hiyo naweza sema kwamba tulifanyie kazi na mwanamke hapana humu ndani, hapana humu ndani.
Hmm? Hivi pointi ni wanawake ama pointi ni kusoma?
Sisi tunajua mwanamke, acha nataka kuona walono, mwanamke anavurugaga sana. Kwa hiyo hapana humu ndani, tuheshimie sheria.
Unajua ni akili ya mtu, unajua. Sio kwamba mwanamke anaweza kufanya mtu ukashindwa kufanya mambo ambayo nimeshakushauri.
Kwa hiyo unasupport kitongozo?
Ah?
Unasupport ya kuleta wanawake humu ndani?
Sasa hata mwanamke mmoja kutembea, sio kuleta mwanamke unajua.
Tuna ni mapenzi.
No, huyu akili yake naelewa.
Unaona kwa ndani anaelekea.
Huyu akili yake kwenye kunaelekea huyu.
Ndio sio kwa hiyo Mungu amaanisha kwamba tusiongee na wanawake.
Yaani tatizo ni ile tu kuwaruhusu tutawale, tutaacha vilivyo
Yeah. Kabisa.
Ah.
tunategemewa kule.
Haya shida kuna mwanamke, sasa mwanamke anatawalaje na wewe?
Basi po ni hivyo tu, tuheshimie tu nyumba yetu, na ndio hivyo, tuko wanaume tu mtupu hapa.
Tegemea.
Tunasoma lakini sio hivi focus na unajua sisi ni wanaume tunagambika. Sisi tunagambika, tunaleta tu hivi. Unajua? Tumaka kazi na dawa.
Lakini
Wanaume wanawake wapo tu wapo.
ya tuisha kuelewa, lakini hapana vya umu sasa, vya umu kuwaleta umu hapana.
Unajua ya tutaongea nao tu. Sio eti kwamba sio kiivo, lakini sio kwamba eti tusiongee na sio kuongea nao, tukubali kuongea na wanawake.
Unaweza ukaongea huko huko sisi tusijue, lakini kabisa sisitizo ni yaani tuachane na hayo
Oh, yani. Haina shida kama ni ndani.
Cha muhimu hapa ni kumaliza kwanza.
Kama ni ndani hapana. Oh, wewe unasema ndani hapana ya.
Ah, ise. Lakini mbona wewe unasema ku college mlichaguliwa wawili?
Lengo
Yeah, hello. Mtu mwingine ameenda kama mstari. Pale Canada.
Tuache wanamke bana. Na unaona unasifia sifiaga wanamke sana wewe. Ukiona Instagram unasifia wanamke sana.
Wanawake ni wazuri, sasa tunakoje kuwasikia bana.
Sawa, haina shida lakini ndio hivyo.
Ile mtu tuwapee credit zao.
Haina shida lakini ndio tuheshimie kwa sheria, tusome kwanza.
Kusoma tunasoma. Au sio?
Tusome kwanza, kwa hiyo ndio hivyo, humu hapana. Sisi tunashukuru kiongozi. Endelea kushukuru wajibu wako, kwa hiyo ni hilo tu na kisha kwamba mliniamsha nilikuwa nalala.
Yeah, hana shida, mi najua umesikia na I mean, kila mmoja wetu ajue lengo letu na lengo lake
Poa, haina shida, poa.
ndio hiyo.
Na leo ni zamu ya nani?
Ilikuwa yako leo. Kwa hiyo nishangaa umelala, watu hakujakuwa hata kitu jikoni kule.
Ati leo ni mie. Ile nani ile shughuli lala jana.
Bila mlala.
Nafikiri ingaliki mule nyuma.
Bila kulala wana tangu. Pige tumbo wengine.
Ai, lakini ilongalonga mwili ile utaine manga ngumu nabucha.
Na ile jana chumvi nilikuwa naleta mule mshu.
Ya chumvi ilikuwa kidogo, ilikuwa ya mingi ya.
Ilikuwa ni hatari.
Yaani ile chumvi ulimwagaga tu hivi na nini au ilikuwa ni ya dawa?
Yaani ile kugadirisha, yaani sisi tuzoea kupikia pikia kwa manyumbani. Inakuwa iko hivyo. Basi poa, nikilamuka ndo nitaandaa nani.
Lakini chumvi.
Si ningekunywa kwanza, nitakunywa hata hii maziwa kwanza nikaa.
Na acha kwanza mimi niendelee hapa kwanza kujifunza hivi vitu vya wazungu wazungu.
Poa poa.
Tole mose elelwa tosome obibyo tobe emo e betu tole mose elelwa na byeto bibochi omaboka baikeni bo twaila bana omasomo na bibyo tobundane tobe emo betu bose tobe emo byeto byose tobi etele alomo.
Sio nani ule? Ninakumwona nani? Sio epe gani ile, Mungu wangu. Ah, ni yeye. Ni yeye niliyekumuona. Nimuona gapi? Kaka.
Kambini, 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 kambini. Oh, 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 twajivunia kuchaguliwa kwenda kusoma huku nchi za mbali. Tupendane kambini, tushikamane sote, tumetoka pamoja sote. Ah, tushikamane kambini.